Karibuni katika uchambuzi huu wa kijasusi kuhusu baraza la mawaziri lililotangazwa jana Disemba 5, 2020 na katibu mkuu wa ofisi ya Rais, katibu mkuu kiongozi Balozi Kijazi. Katika tangazo hilo, Rais Magufuli amewateua mawaziri 21. Ikumbukwe kwamba kulikuwa na mawaziri wawili ambao tayari walikuwa wameshateuliwa, kwa hiyo jumla mawaziri ni 23. Kadhalika kuna manaibu waziri 23 walioteuliwa pia. Kubwa katika taarifa hiyo ya jana ni kupigwa chini kwa mawaziri watano. Mawaziri hawa waliopigwa chini ni Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii, Luhaga Mpina alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi, Isaac Kamwele alikuwa waziri wa uchukuzi, Mussa Azzan Zungu alikuwa waziri wa muungano na mazingira, na Josephat Hasunga alikuwa waziri wa kilimo. Kadhalika katika tangazo hilo la jana kumeanzishwa wizara mpya inayoitwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo ameteuliwa Dr. Faustin Ndugulile kuwa waziri na katibu na naibu wake atakuwa ni Kundo Mathew. Wengine ambao walikuwa mawaziri lakini walishindwa katika kura za maoni ni Angela Kairuki alikuwa waziri katika ofisi ya Rais anayeshughulikia uwekezaji, Dr. Harrison Mwakyembe alikuwa waziri wa habari, alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Huyu hakushindwa kura za maoni, bali huyu amekuwa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Na pia sasa kuna waziri aliyoteuliwa anaitwa Elias Kwandikwa kushika nafasi hiyo ya Dr. Mwinyi. Kama alivyosema awali, mawaziri wawili ambao walikuwa washatangazwa ni pamoja na Dr. Philip Mpango, Wizara ya Fedha, pamoja na Profesa Palamagamba Kabudi, Wizara ya Mambo ya Nje. Mawaziri wengine ambao walikuwa wameteuliwa tena ni Kapteni mstaafu George Mkuchika, Waziri William Lukuvi, Juma Aweso, George Simbachawene, Suleiman Jafo, Doto Biteko, Dr. Medard Kalemani, Dr. Mwigulu Nchemba, Profesa Joyce Ndalichako pamoja na Jenista Mhagama. Na wengine ambao walikuwemo katika baraza lililopita lakini wamebadilishiwa majukumu ni pamoja na Ummy Mwalimu ambaye awali alikuwa waziri wa afya na amehamishiwa kwenye wizara hii ya mazingira, na waziri pia Dr. Ndugulile ambaye alikuwa naibu waziri wa afya akapigwa chini, baadaye akaja kuwa ndio hivyo ameteuliwa kuja kuwa waziri katika hii wizara mpya. Kadhalika Dr. Damas Ndumbaro ambaye ndio ameteuliwa kushika nafasi ya Kigwangalla, na Innocent Bashungwa ambaye alikuwa naibu waziri wa biashara kama sikosei, ambaye sasa amekuwa waziri kamili. Kwa hiyo hizo ndio taarifa za hao walioteuliwa. Kadhalika kuna watu wawili ambao wameteuliwa kuwa wabunge. Sijui hii iko vipi, maana unajua Magufuli tena yeye sio mtu wa kujali sana kuhusu mambo ya katiba inasema nini, sheria zinasemaje. Kwa hiyo kuna watu walioteuliwa ubunge na moja kwa moja kupewa uwaziri. Sasa nadhani sijui kwamba walistahili kwanza kuapishwa au si sheria inasemaje, lakini nani anayejali sheria sasa hivi katika awamu hii ya awamu ya tano ya Magufuli na hii ya sita, tunafahamu kwamba huyu mtu hazingatii sheria. Kwa hiyo kuna mawaziri ambao wameteuliwa ubunge na moja kwa moja kupewa uwaziri. Hawa ni Dr. Dorothy Gwajima ambaye alikuwa naibu katibu mkuu wa TAMISEMI akishughulikia sekta ya afya, pamoja na Dr. Leonard Chamuriho ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo hawa wameteuliwa kuwa wabunge na hapo hapo wakateuliwa kuwa mawaziri. Kama hiyo ni sahihi au si sahihi, hayo anayajua ye mwenyewe jiwe alofanya huo uteuzi. Kwa hiyo hayo ndio majina ya walioteuliwa kushika nafasi moja. Lakini ili kuweka pengine rekodi vizuri, basi sio vibaya nikiwatajia baraza zima. Nitataja haraka haraka kwa sababu singependa kuchukua muda, lakini nitakuja kutoa tafsiri ya baadhi ya majina haya. Kwa hiyo walioteuliwa jana ni hiyo Wizara ya Maji, waziri ni Juma Aweso. Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo ni Innocent Bashungwa.
Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Jinsia na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima. Wizara ya Uwekezaji, Ofisi ya Rais, Profesa Kitila Mkumbo. Wizara ya Katiba na Sheria, Dr. Mwigulu Nchemba. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mashimba Mashauri Ndaki. Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Ndumbaro Damas. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Selemani Jafo. Wizara ya Madini, Dr. Biseko. Wizara ya Nishati, Dr. Medard Kalemani. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho. Wizara ya Kilimo, Profesa Adolf Mkenda. Wizara ya Viwanda na Biashara, Mwambie Geoffrey Idelphonse. Wizara ya Mambo ya Ndani, George Simbachawene. Wizara ya Muungano, Mazingira na Mazingira, Ummy Mwalimu. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Faustin Ndugulile. Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Profesa Palamagamba Kabudi. Wizara ya Ardhi na Makazi, Dr. William Lukuvi. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Elias John Kwandikwa. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika. Manaibu Waziri, Wizara ya Viwanda na Biashara, Kigahe Silaoneka. Wizara ya Ardhi, Angeline Mabula. Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Kazi, Vijana na Ajira, Patrobas Katambi. Wizara ya Mambo ya Ndani, Hamisi Hamza Hamis. Wizara ya Fedha, Mwanaida Ali Hamis. Wizara ya Elimu, Kipanga Juma Omari TAMISEMI, Dr. Festo Ndugange. Wizara ya Nishati, Steven Byabato. Management, Utumishi wa Umma, John Ndejembi. Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Kundo Mathew. Wizara ya Mifugo, Pauline Gekul. Wizara ya Madini, Ndulane Kumba. Wizara ya Ujenzi, Geoffrey Kusekenwa. Ofisi ya Waziri Mkuu wenye Ulemavu, Ummy Nderiananga. Wizara ya Maji, Mary Prisca Mahundi. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Abdallah Ulega. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano, Mazingira, Mwita Waitara. Wizara ya Mambo ya Nje, William Olenasha. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mary Masanja. Ofisi ya Rais TAMISEMI, David Silinde. Wizara ya Kilimo, Hussein Bashe. Wizara ya Afya, Dr. Godwin Mollel. Wizara ya Katiba na Sheria, Pinda Mizengo. Kwa hiyo baada ya kutaja majina, na hili ni tamko ambalo nadhani karibuni watu wengi wamelisikiliza hapo jana. Sasa niende kwenye uchambuzi wa kijasusi kuhusiana na baraza hili. Kuna mambo kadhaa ambayo nimebaini na si lazima mtizamo wangu ukawa sahihi ni wako. Kwanza si mtizamo wangu as such, kwa sababu huu ni mtizamo wa kitaaluma, kiintelijensia, kijasusi. Moja ambalo nina hakika kuna watu hawatopendezwa nalo, sio kwa sababu limefanyika, bali kwa sababu ninalisema, ni uwiano wa kidini. Katika kuhesabu haya majina ambayo ni jumla ni 46, 23 manaibu waziri, 23 mawaziri, 7 ni Waislamu na 7 ni Waislamu kutokana na majina yao, ndio tunavyotambuana. Kama ni kitwa Hamisi unategemea kuwa ni Muislamu, kitwa John unategemea kuwa Mkristo. Si lazima, lakini kwa kawaida ni hivyo. Tunamtambua mtu kutokana na jina lake, kama ni Mkristo, Muislamu kutokana na jina lake. Kwa hiyo mawaziri au manaibu waziri 7 katika hilo baraza la mawaziri na manaibu waziri 46 ni 7 tu ambao ni Waislamu. Sasa hii sio habari nzuri sana, kwa sababu katika taifa lenye angalau kwa mujibu wa takwimu idadi sawa kati ya Wakristo na Waislamu, ilitarajiwa kwamba kuwepo na angalau uwiano wa namna fulani, kwamba katika hiyo 46 basi angalau pengine angalau 15 wangekuwa wa kutoka dhehebu moja na wengine kutoka dhehebu jingine. Inajenga ile unajua usawa sio lazima iwe nusu kwa nusu. Wakati mwingine usawa angalau ile picha tu inayojengeka kwamba kuna usawa wa namna fulani. Hili linaweza kuwa sio jambo kubwa, kwa sababu kwa kiwango kikubwa Tanzania hawajali sana kuhusu tofauti za kidini, japo tofauti za kidini zinatumiwa zaidi na wanasiasa kuwatenganisha. Hata hivyo, moja ya mistari ambayo kwa Kiingereza inaitwa fault lines, mistari kama vile kwenye tetemeko, kabla tetemeko la ardhi halijatokea, pengine kuna kuwa na mistari inapitia ardhini ambapo tetemeko la ardhi hufuata ile mistari. Kwa hiyo moja ya mistari katika ardhi ya siasa ya Tanzania ambayo inatajwa na watafiti mara kwa mara ni swala la dini, kwamba kwa muda mrefu Waislamu, si wote, pengine idadi kubwa ya Waislamu wamekuwa wakilalamika kuhusu usawa, Kwamba wamekuwa wakihisi kubaguliwa katika teuzi, wakihisi kubaguliwa katika masuala ya elimu, wakihisi kubaguliwa katika masuala ya ajira. Kwa hiyo teuzi kama hizi hazijengi picha nzuri sana, hasa ukizingatia pia huko kwenye wakuu wa mikoa, kwenye madas, kwenye maras, kwenye wakuu wa wilaya, teuzi hizo pia hazireflect population, yani takwimu za Tanzania kwa dini. Hizi takwimu haziweki hadharani, na ukizisema pengine zikazua matatizo zaidi kuliko nani. Takwimu zisizo rasmi za serikali kuhusu dini za mwisho kutolewa, sijui ilikuwa mwaka gani, ni kwamba kuna 30% ya Wakristo, 30% ya Waislamu na walosalia ni hizi dini za nyinginezo, yani unasema dini za asili. Lakini kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni inadaiwa kwamba idadi ya Waislamu ni kati ya 35% mpaka 40, ilhali idadi ya Wakristo ni 30%. Na hao wengine ndio waliosalia ni hizo nyingine. Lakini haya pengine sio ya muhimu sana, ila ni swala ambalo nimedhani ni muhimu, nimeona ni muhimu kuliweka hadharani kwa kuangalia tu majina. Mimi moja ya hisia zilizonijia ni kwamba nadhani baraza hili hali reflect uwiano kati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu kama una mawaziri na manaibu waziri 46 halafu 7 tu ndio Waislamu, pengine haijengi picha nzuri. Hilo moja. La pili, baraza hili linaonekana kuwa ni ujumbe wa Rais Magufuli. Baadhi ya walioteuliwa ni ujumbe wa Rais Magufuli kwa vyama vya upinzani. Ujumbe huu unasema hivi: ukiwasaliti wapinzani utazawadiwa, kwa sababu watu kadhaa ambao wanachukuliwa kama wasaliti wa vyama vya upinzani wamezawadiwa katika baraza hili, na wamezawadiwa huku baadhi ya watu ambao pengine tunadhani kwamba pengine karibu zaidi na Magufuli wametozwa, watu kama kina Kigwangalla au kama kina yule Engineer Kamwele, hao ni watu wa karibu wa Magufuli, lakini wametozwa. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba ni ujumbe ambao una katika hili. Mmoja wa wanufaika wakubwa kabisa ni Profesa Kitila Mkumbo, kwa sababu huyu alikuwa mmoja wa waasisi wa chama cha ACT Wazalendo, na baadaye akaja kupewa appointment ya ukatibu mkuu, hatimaye akagombea ubunge na kushinda, na sasa amepewa wizara muhimu, kwa sababu wizara hii aliyokabidhiwa ya uwekezaji iko chini ya rais. Rais ameichukua na kuiweka, Magufuli ameichukua na kuiweka ofisini kwake. Kwa hiyo inaashiria kwamba ana imani kubwa kwa Profesa Kitila Mkumbo. Kwa hiyo naye ni kwa kuangalia ni moja ya wapinzani, kwa sababu asili yake ametoka huko kwenye upinzani. Mwingine ambaye amenufaika na hili ni huyu naibu ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Patrobas Katambi. Huyu bwana ndio alikuwa miongoni mwa wapinzani wa kwanza kabisa kuhama upinzani na kuhamia CCM. Huyu bwana alivyotoka upinzani, nasikia aliingizwa kitengo, kutoka kitengo ndio akapewa ukuu wa wilaya, akagombea urais, akagombea ubunge, akapigwa chini kwenye viti vya kura za maoni za CCM, lakini kwa kuashiria kwamba Magufuli alikuwa ana ajenda yake akampitisha. Kwa hiyo kwenye mchujo ule wa mwisho akapitishwa, na hatimaye ndio hivyo amefanikiwa kuwa ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira. Mwingine hapa ni huyu anayeitwa Pauline Gekul. Huyu mama alikuwa mbunge Chadema, akahama na kuingia CCM. Kwenye kura za maoni alipigwa chini, lakini kuashiria tena kama ilivyokuwa kesi ya Katambi akapendelewa, kwa hiyo akapitishwa na kuwa ndo mgombea na akashinda ubunge. Kwa hiyo amepewa. Hii inaashiria kuna maelezo ambayo pengine sio mahala mwafaka kuyaongelea hapa kuhusu huyu mama. Kwa hiyo hayo mie mtu mstaarabu, baadhi ya vitu siwezi nikaviongelea, lakini huyu ni mmoja wa watu ambao wametumiwa na Magufuli kufikisha huo ujumbe kwamba ukiusaliti upinzani basi kuna zawadi yako. Mwingine aliyenufaika na hili ni Mwita Waitara. Tunajua huyu alikuwa mbunge wa Chadema na alikuwa naibu waziri katika serikali iliyopita, na sasa amekuwa tena naibu waziri katika wizara tofauti. Kwa upande fulani kama ameshuka sana, ameshushwa kwa namna fulani, kwa sababu wizara alikuwa anaishikilia, alikuwa naibu waziri katika ile wizara ya TAMISEMI, ni muhimu zaidi kuliko ni hii wizara ya muungano na mazingira alokabidhiwa, ambayo iko pamoja na Umi. Mwingine ni David Silinde, huyu alikuwa mbunge wa Chadema tunafahamu, yeye amepewa unaibu waziri ofisi ya TAMISEMI ambayo ndio ilikuwa inakaliwa na Waitara. Huyu pia kuna Godfrey Mollel ambaye Dr. Godfrey Mollel ambaye alikuwa naibu waziri wa afya baada ya Dr. Ndugulile kutolewa, kutumbuliwa. Naye huyu alikuwa ni mbunge wa upinzani. Kwa hiyo Hapa kuna ujumbe, pengine kuna jina nitakuwa nimeliruka au sijaliona, kwa hiyo mtanisamehe katika hilo. Lakini ninachoweza kueleza ni kwamba huu ni ujumbe maalum kwa Magufuli, kwa wapinzani, kwa vyama vya upinzani, kwamba it pays off kuwa msaliti. Na nadhani hii inaweza kuchangia sana katika mgogoro unaoendelea wa Chadema huko kuhusu hivyo viti 19, kwa sababu nadhani by this time akina Halima Mdee watakuwa wamepata hamasa fulani kutokana na hili swala ninaloliongelea hapa. Hilo ni swala la pili. Kwa hiyo na kurejea swala la kwanza, nimeongea kuhusu dini ambapo nimesema kuna Waislamu 7 katika baraza la mawaziri na manaibu waziri 46. La pili nimeongelea kwamba ni ujumbe kutoka kwa Magufuli kwa upinzani kwa kuwazawadia hawa wanaoitwa wasaliti kutoka upinzani. La tatu ni wizara mpya iliyoundwa ambayo iko chini ya Dr. Ndugulile. Hiyo wanaita wizara ya habari, wizara ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Hii hapa inamaanisha jambo moja la muhimu kwamba wizara ya mawasiliano na teknolojia ya habari ambayo waziri ni Dr. Faustin Ndugulile. Kwanza nimuongelee Dr. Ndugulile. Dr. Ndugulile alitumbuliwa wakati wa corona kwa sababu alikuwa ndio sauti yenye akili, wanasema sauti yenye busara katika kipindi hiki ambacho serikali Magufuli ilikuwa ikijitahidi kuficha habari kuhusu janga la corona. Yeye akasimama imara kusimamia kwenye ukweli, lakini kamgharimu kwa sababu katika serikali za kidikteta ukweli ni adui mkubwa. Lakini Dr. Ndugulile alisimama kidete kwa sababu katika kuwania kurudi bungeni alikuwa anachuana na Bashite, na ilitarajiwa kwamba Magufuli angemsaidia mwanae Bashite ili ashinde uchaguzi kule Kigamboni, lakini tunajua nini kilichotokea. Kwa hiyo Ndugulile akashinda vizuri kura za maoni na akashinda vizuri kwenye uchaguzi, akafanikiwa kurudi bungeni na ndio amekabidhiwa wizara hii. Hilo moja. Pili, kuhusiana na hilo hilo la yeye na la hiyo wizara. Hii wizara, na hii ni tahadhari muhimu, hii wizara imeundwa maalum kwa ajili ya kudhibiti mitandao ya kijamii. Naomba yanukuu maneno haya. Wizara hii imeundwa maalum kwa ajili ya kudhibiti mitandao ya kijamii. Kwa hiyo moja ya ajenda za utawala wa Rais Magufuli katika miaka hii mitano na pengine zaidi ya mitano, kwa sababu inasemekana anataka kubadili katiba, moja ya ajenda zake ni kuhakikisha mitandao ya kijamii inadhibitiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi baadhi ya mitandao ya kijamii haipatikani vizuri, kama Twitter. Watu wengi wanahangaika kuingia Twitter mpaka kwa kutumia VPN, na mimi nashukuru kuwa mmoja wa watu waliohamasisha matumizi ya teknolojia ya VPN. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini jingine, kwa hiyo hiyo ni tahadhari ambayo nataka kuelewa kwamba wizara hii imeundwa maalum kwa ajili ya kudhibiti mitandao ya kijamii. Jingine ambalo pia linapaswa kuangaliwa ni kwamba katika teuzi hizi kuna waziri kama Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ameteuliwa kuwa waziri wa sheria kama nafasi alikuwa ameshika huko nyuma. Lakini uteuzi wa Mwigulu Nchemba tunafahamu kwamba alipigwa chini, akadhalilishwa na Magufuli, akasema sijui ni waziri mbovu na vitu, sijui kuna tuhuma za ufisadi, lakini baadaye akaja kumteua tena na hakuteuliwa kwa bahati mbaya. Huyu bwana baada ya kupigwa chini akatokea kuwa mpiga debe maarufu wa Magufuli, kwenda kumsifia, yani kama kumlamba miguu huko mtandaoni huko, kila siku anaongea hili anaongea lile. And honestly jitihada zake za kusifia zikazaa matunda, hatimaye akaja kuteuliwa. Kwa hiyo huu ni ujumbe mwingine uliotumwa kwamba ukisifia sana huenda ukakumbukwa, na huyu ni mfano hai wa hii kampeni ya kusifia imemsaidia. Kwa sinto shangaa kuona Kigwangalla kuanzia kesho naye akaanza kusifia sifia kwa kutarajia kwamba atakuja kurejeshwa. Talking about Kigwangalla, ni nadhani watu wengi wameipokea taarifa hii kwa furaha. Nimeona huko mtandaoni watu wengi wamefurahi kwamba sijui mzee wa nje ya box amepigwa chini. Nadhani huyu bwana labda atakuwa na kitu kimoja cha kujifunza katika hili. Huenda anaweza akapata fursa, kwa sababu bado rais ana nafasi nyingine za kuteua watu, japo sidhani. Lakini huenda akapata nafasi ya kuteuliwa sehemu nyingine. Vyovyote itakavyokuwa, kuondoka katika wizara nyeti kama ya maliasili na utalii ni ujumbe fulani, inapeleka ujumbe fulani. Ina maana kwamba pengine kuna Rais Magufuli hakumwamini au pengine hakuridhishwa na utendaji kazi wake. Lakini huyu bwana anapata wakati mgumu sana, kwa sababu nadhani madaraka alikuwa yamemuingia kichwani, akawa mtu wa malumbano huko mtandaoni, anajifanya mjuaji, anaongea maneno ya dharau, lugha aliyokuwa anaongea sio ya kistaarabu. Sasa nadhani watu wamefurahi sana, kwa jinsi ninavyofahamu watu wamefurahi sana. Nadhani atakuwa na wakati mgumu kwa sababu huyu ni mtu maisha yake yako mtandaoni. Sasa kuwepo mtandaoni wakati umepigwa chini, Maana hizi nyadhifa siku zote uombee ukae juu. Ukishuka chini basi angalau kama mtu ambaye labda mtu humble. Unajua kwa mfano mmoja wa mawaziri ambao alitolewa madarakani ni January Makamba. Lakini January Makamba unajua ni mtu poa, si mtu wa majigambo na nini. Watu wengi walichukulia hata alivyochukua, sio labda kumsimanga, sio kumnyoshea kidole. Wengi walimhurumia. Lakini kwa Kigwangalla nadhani watu wengi wana furaha kwa sababu ni mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya dharau, alijisahau, pengine alidhani atakuwa waziri milele na kitu kama hicho. Hilo ni moja ya mambo ambayo nimekuja kuyabainisha. Kuhusu Mwigulu pia kuna pointi kwamba tumesema inasemekana kwamba Magufuli anataka kubadilisha katiba ili abaki madarakani milele. Sasa Magufuli ana njia moja ambayo anaitumia. Anaweza akakudhalilisha, akakushusha, halafu akakupa madaraka kama alivyofanya kwa huyu diwani Othman, huyu diwani Raja, diwani wa usalama wa taifa. Alikuwa kule polisi akapigwa chini, baadaye akapelekwa kuwa ras huko Kagera, baadaye akaja kupewa cheo kuja kuwa mkurugenzi wa TAKUKURU, baadaye akapewa ukurugenzi wa idara ya usalama. Kwa hiyo huyu mtu tayari ana deni la fadhila. Yani ile mtu unajua kabisa kwamba mimi ingekuwa vipi, nilikuwa ndo ilikuwa yani maisha ndo ishaniendea kombo, lakini nimekuja kuokolewa. Kwa hiyo anakuwa ule sio tu uteuzi, lakini kama umepewa uokovu wa namna fulani. Hata hawa watu wa upinzani kwamba kama vile walivyohama vyama vya upinzani, labda pengine ndio maisha yao ya kisiasa walikuwa wamekuja. Kwa hiyo hawa watakuwa ni watendaji ambao wana deni la fadhila kwa Magufuli. Kwa hiyo Mwigulu Nchemba atakuwa mtu muhimu sana katika hiyo inayotajwa kuwa dhamira ya Magufuli kubadilisha katiba, kwa sababu sidhani kama atakuwa na jeuri ya kuhoji kwamba oh, hapa tunakosea, hapa huyu atakuwa ni mtu wa kutekeleza. Na ikumbukwe kwamba uvunjaji wa katiba apart from huu unaonekana hadharani, kuna mambo mengi yanayofanyika kimya kimya bila sisi kufahamu. Kwa sababu kwa mfano sheria ikipitishwa kimya kimya, ikapita bungeni, mtu mfupi akairidhia, ikaletwa kwa Mwigulu akaipitisha kwa sheria, ikapelekwa kwa mwanasheria mkuu akaridhia, jiwe akaisaini. Tunajuaje? Kwa sababu vyombo vya habari wenyewe ndio vinaongea vile kile kinachotakiwa kuongewa, kile serikali inataka nyie mkisikia. Kwa hiyo hiyo ndo hali itakavyokuwa. Kingine labda pengine cha kuelekea mwisho, kwa sababu makala imekuwa ndefu kidogo. Kingine ni kwamba mimi sitarajii mabadiliko yote kutokana na hawa walioteuliwa. Kwa sababu gani? Na hili linakwenda mbali pia katika wale ambao wamepigwa chini. Kwa mfano kina Kigwangalla, hawa kina Kamwele, hawa ni watu ambao hawakuacha alama. Unajua kwa nini tunamkumbuka baba wa taifa mpaka leo? Kuna watu ambao wamezaliwa wakati Nyerere alishafariki. Sawa? Kuna watu ambao wamezaliwa wakati Sokoine alishafariki, lakini wanawakumbuka, majina haya bado yanavuma kwa sababu waliacha alama katika uongozi wao. Leo hii alama gani iliyoachwa na mtu kama Kigwangalla ambaye sana sana wengine tunakumbuka ile video iliyosambaa mtandaoni anawarusha kichura wale watu wa idara ya wanyamapori? Ule sio ubinadamu, sio uungwana. Hivi leo anakutana na wale watu anawaambia nini? Kwa sababu unapofanya vitu kama hivi, kumbuka kesho kuna kesho. Maisha ndio yako hivyo, kuna kesho. Leo kuna uzima, kesho kuna ugonjwa, leo kuna kuwa madarakani, kesho kuna kupigwa chini. Lakini watu wengi hujisahau. Kitu kikubwa ni utu, na utu haulingani na una fedha kiasi gani au una madaraka kiasi gani. Inatakiwa siku zote kuzingatia. Hiyo ni kanuni muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo hiyo ndo hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa upande mmoja ni kwamba hawa waliopigwa chini hakuna, yani sidhani kama kuna mtu bwana na miss yule waziri, labda kuwamisi kwa ajili ya vituko vyao kama vya kina Kigwangalla itakuwa ni vituko vyao, lakini hakuna mtu aliyoacha alama. Sasa na hawa walioteuliwa sioni mmoja ambaye unaweza kusema ana alama fulani aliyoacha huko nyuma, kwa hiyo atakuja kuleta mabadiliko, sio kutakuwa na mapinduzi fulani. Kwa kweli hilo mimi silioni. Kwa hiyo ni serikali ile. Lakini jingine ambalo pia ni la muhimu kuligusia ni kwamba kwa kuwa nimegusia swala la ubaguzi, kwa maana kwamba idadi ya Waislamu ni asilimia ni watu 7 katika baraza la watu 46. Swala jingine ambalo linajitokeza wazi na bayana katika uteuzi huu ni watu kutoka kanda ya Ziwa. Magufuli ameendelea tena kuonyesha kwamba yeye ni mkabila, mtu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu kama eneo lililotoa mawaziri wengi na manaibu waziri wengi katika baraza hili ni kanda ya Ziwa. Hiyo idadi na kuachia wewe, pitia hayo majina utakuja kufahamu nani anatoka kanda ya Ziwa, nani anatoka maeneo hayo. Kwa hiyo hii sio kitu kizuri, kwa sababu katika taifa ambalo tunajaribu kujenga mshikamano, si vizuri kwa kweli kuwa na watu ambao wanatoka tu katika eneo moja, na hai kama unasema kwa upande wa dini unakuwa labda pengine umechukua tu dini moja, hicho sio kitu kizuri. Kwa hiyo basi mie huu ndo kwa kifupi ndio nilichoweza kukukusanyia. Ni uchambuzi kidogo mrefu karibu takriban dakika 25, mrefu kuliko chambuzi zangu zote nilizowahi kuzifanya. Lakini nilitaka nikupe kitu cha kizito, yani kwa sababu hili ni tukio zito. Basi Mimi niishie hapa nikitarajia kwamba tutaendelea kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali, na kama una mawazo, ushauri, basi unaweza kuwasiliana nami na kunipatia mtizamo wako. Niwatakie Jumapili njema na weekend njema kwa ujumla, na karibu sana kusubscribe kwenye chaneli yangu ili kila nitakapoweka mada mpya utumiwe notification. Na watakie siku njema na asanteni kwa kunisikiliza. Kwaheri.